Mechi si kwetu, kila mechi ni fainali. Hii nadhani kila siku nazidi tunaambia watu kwamba sisi kama mashabiki kupitia uongozi wetu na wachezaji wetu tumekubaliana kwa pamoja kuhakikisha safari Yanga tunachukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Vile vile tunachukua ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo kila mechi kwetu sisi tunachukulia kama fainali. Geita sio kwamba ni timu labda ya kuichukulia ya kuibeza sana. Ni timu ambayo ukiona timu inashiriki ligi kuu ni timu ambayo imejipanga, lakini sisi tumejipanga zaidi kwa sababu mwaka huu Yanga kwanza haifungiki, labda ifungwe na mahakama. Hilo ndo kubwa zaidi.
Juma Shabani, Khalid Aucho na Saido Ntibazonkiza. Kwa mujibu wa kocha jana wanasema kwamba leo wanaweza wasiwepo. Mayele anaweza akatetema kweli?
Sawa. Yaani kwamba Mayele kutetema lazima, kwa sababu Mayele akabiki. Kwanza beki Tanzania kumkaba Fiston Kalala Mayele sijamuona. Yule Mayele sio mchezaji wa kucheza labda Tanzania, ni mchezaji mwenye viwango vya kucheza kama Manchester United. Unaona bwana, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza PSG, lakini kwa Tanzania tena timu yenyewe Geita hakuna wa kumzuia pale, kwa sababu ukiangalia hata hao ndugu zetu ambao wanakuwa wao ndio wabishi zaidi Tanzania, wamekuwa mara nyingi wanakuwa hawataki kumkubali Mayele. Wakumbuke Mayele timu ya kwanza kuifunga aliifunga Simba kwenye uzinduzi wa ligi pale, kila mtu aliona, dunia iliona, kila mtu aliona. Kwa hiyo kwamba kwa kifupi Mayele hakabiki. Kwa hiyo ukija upande wa fullback ambao unazungumzia kwamba Shaban Juma hata kama atakuwepo kuna boxer, kwa sababu kuna mechi, baadhi ya mechi Shaban Juma kucheza, alicheza mchezaji mwingine ambao Paul Godfrey Boxer, mchezaji ambaye amekulia Jangwani tangia akiwa mtoto mdogo mpaka sasa hivi ameshaanza kuwa mkubwa mkubwa, kwa sababu bado hajawa mzee kama ile timu yenye wazee wengi kule upande wa pili, bado ni kijana wa saizi ya kati, ana uwezo akasimama pale na akafanya vizuri. Vile vile ukija kwenye nafasi ya kiungo kama Aucho, kwanza kumbuka, niwakumbushe tu watazamaji ni kwamba huyu Didi Diarra huyu ambaye ni golikipa wetu ni mchezaji ambaye mwenye uwezo wa kucheza kama kiungo wakati. Kwa ana uwezo leo kocha wetu Nabi anaweza akamchukua tu Diarra pale leo akamchezesha kama kiungo katikati pale, golini pale akakaa Msheli. Inakuwa shughuli imeisha, inakuwa pengo tayari imezibwa kwa sababu na viungo wengi sana Yanga. Kuna huyo Diarra mwenyewe na kadhalika.
Daudi Yanga, misimu miwili ya nyuma mlikuwa mkiongoza hivi hivi, lakini mzunguko wa kwanza ukimalizika Simba wanakuja wanakaa juu wanachukua. Pengine msimu huu hamuoni kwamba atajitokeza yale yale ya misimu miwili iliyopita?
Nataka niwaambie watu tofauti wa msimu ulioisha na msimu hivi. Mwaka jana ule msimu ulioisha Yanga tunamaliza mzunguko wa kwanza, Yanga tukiwa naongoza ligi kwa pointi 2. Yaani ilikuwa wapinzani wetu ambao ni Simba tulikuwa tumewacha pointi 2. Tofauti na msimu huu, mzunguko wa kwanza unaisha, Yanga tunaongoza ligi kwa pointi 8. Kwa hiyo gap la pointi 8 na pointi 2 ni vitu vili tofauti. Alafu kumbuka Yanga ile ya msimu ule sio Yanga hii. Yanga ile blaza, kila mtu anajua ilikuwa kwamba asilimia kubwa ilikuwa wachezaji wetu ni wale wachezaji tu wa kawaida. Mastreka David Molinga Falcao, kina Sapong. Naona kidogo ilikuwa ni wachezaji wetu wenyewe walikuwa kidogo uwezo wao wale wa kipindi cha nyuma walikuwa kidogo tofauti na wa sasa. Wachezaji wetu wa sasa hivi ni wenye viwango vya kimataifa. Hizi gap la point 8 ni kubwa sana. Ina maana kwanza Azam ameshajitoa kwenye mbio za ubingwa, amejitoa rasmi jana. Aliyebaki nao ndugu zetu makorokoro wa watani zetu. Hao mimi nawapa mechi 3 tu. Yaani sisi tukishashinda mechi 3 nao wacheze mechi 3, kwa sababu tuna pointi 3 zipo kwao, pointi zetu sisi zipo kwao, tunaenda kuzichukua tena kwao. Tukichukua pointi 3 kwao, tayari tunakuwa na gap la pointi 11, tayari wanakuwa shughuli ndio inakuwa imekwisha. Kwa hiyo kwenye swali la jibu lako, jibu rahisi ni kwamba msimu uliopita wa mwaka jana Yanga tulikuwa kwamba kidogo hatukumwacha sana Simba, ilikuwa ni gap la pointi 2, tofauti na mwaka huu tumemwacha pointi nyingi. Alafu kumbuka Yanga mwaka huu mechi tulizobaki nazo asilimia kubwa tunacheza Dar es Salaam mechi 11, nje tunacheza mechi 3 ikiwemo na huu hapa. Kwa hiyo kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa Yanga kuwa bingwa. Niamini mimi Yanga mwaka huu haifungiki.
Wachezaji wengi wa Geita Gold ni wale ambao wamevitumikia vilabu vya Simba na Yanga, Kelvin Patrick Yondani, Juma Mahadhi, lakini pia George Mpole ni top scorer katika kikosi hicho. Huoni kwamba watakuwa tishio leo mbele ya klabu ya Yanga wachezaji hawa wa Geita?
Yule anaweza kawatishia watu kama ndugu zetu kule, lakini Yanga mwaka huu haitishwi na kinyago cha mpapule. Kwanza hicho watu wakae wakijua kabisa Yanga sasa hivi haitishiki na kitu chochote kile. Yaani ukijaribu kuitisha Yanga unatishika mwenyewe. Mwenyewe kinachokuta nakijua. Kwa hiyo hao wachezaji ambao wapo kule akina Yondani akina nani, tumekutana nao kipindi wakiwa timu zingine, Mzunguko wa kwanza na kilichowakuta nadhani walikiona wenyewe, mlikiona. Na leo muamini msiamini, narudia kusema tena, wachezaji tulionao Yanga sasa hivi ni wachezaji wenye hadhi ya kimataifa, sio wenye hadhi ya kucheza ligi ya hapa. Ndio maana tukasema tunaomba ikiwezekana hata bingwa wa AFCON watuletee tucheze nao hata mechi moja. Tukishacheza naye hata mechi moja, mimi naamini tunamfunga. Alafu lile kombe atuachie sisi wenyewe. Kwa sababu Yanga hii sio Yanga ile. Hii ni Yanga ya kimataifa. Yanga hii ya kucheza na Atletico Madrid, ya kucheza na Barcelona, ya kucheza na Chelsea ambayo inauzwa muda na saa yote GSM anainunua. Unaona bwana, Yanga hii yenye uwezo wa kucheza na timu kama Liverpool, sio ya kucheza na vitimu vidogo vidogo kama hivi. Kwa hiyo watu wakae wakijua Yanga ni Yanga kimataifa. Hii ni Yanga ya makombe, na makombe mwaka huu tunachukua, tunaanza na hii la ligi. Tukimaliza hapa tunachukua kombe la FA na vile vile kwa kunyongezea tunampiga Simba tena kwa mara nyingine. Hamna kukata upepo. Mwaka huu sisi hatukati upepo. Upepo anakata ndugu zetu. Wamebaki sasa hivi wanahaha. Tupo vizuri kuanzia kwenye ngazi ya uhamasishaji, kwenye ngazi ya uongozi, kwenye ngazi ya ndani ya pitch pale kwenye wachezaji. Mwaka huu mwaka ni wetu. Tunataka Mama Samia ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ashangilie kombe, na tunaomba kabisa tumwalike kabisa, tumie fursa hii. Mechi tunayokuja, mechi na Simba, tunaomba aje ashuhudie mpira unaopigwa pale, mpira wenye hadhi ya kimataifa, aje ashuhudie pale, ambapo hiyo itakuwa ni zawadi kwake na ndio itakuwa tunataka tuweke historia ambayo katika Tanzania, kwa sababu Yanga ni timu ambayo mara nyingi imeweka historia. Tunataka ubingwa wa mwaka huu inakuwa zawadi kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye rais wa kwanza mwanamke kwa kuongoza nchi ya Tanzania, ambapo ubingwa wa safari Yanga tunamkabidhia kama zawadi kwake.
Kwa kumalizia Daudi, mechi ya leo, unaona magoli yakifungwa na nani?
Ndio. Ndio. Yatafungwa na wachezaji wa Yanga. Yatafungwa na wachezaji wa Yanga. Mimi naamini toka kipindi cha kwanza tutapata ushindi.